Lakini kitu kingine, kwa sababu tu Simba ndo ile imefuzu robo finali, lakini bado kuna changamoto ya waamuzi sana katika soka la Afrika. Unakuja kuona Bravos kweli imepata sare dhidi ya Simba, lakini waamuzi hawakuwa fair kwa Bravos.
Kivipi sasa?
Bravos walistahili penalty clear kabisa, ambao mpira ambao ulimgonga Leonel Ateba, yani clear kabisa. Mimi kwenye ukweli nitasema ukweli, mpira ambao ulimgonga Ateba, Bravos walikuwa deserve kuweza kupata mkwaju wa penalty, lakini mwamuzi akauma meno akatulia zake. Lakini kiuhalisia, moja kati ya sababu ambayo inasababisha hata soka la Afrika lisiendelee kwa 100% ni pamoja na waamuzi wetu.
Kwamba uamuzi kivipi?
Yaani wanazibeba sana hizi timu ambazo zina majina barani Afrika kwa asilimia kubwa sana. Kubwa sana.
Unapo unataka kusema kwamba
Wewe tazama, Yanga ilinyongwa na waamuzi, si ndio? Mechi ya Afrika Kusini. Lakini pia na hata hao nani Mamelodi pia, si ndio? Kwenye mechi yao na Asfar, si ndio? Rabat wakanyongwa vile vile. Kwa unakuja kuona jana kama kweli waamuzi wangekuwa wako clear, inawezekana Simba jana isingefuzu robo finali. Amini ninachokwambia.
Simba amebebwa.
Kwa sababu ilikuwa ni penalty ile. Ilikuwa ni penalty. Ule mpira umepigwa, Ateba amemgusa tena mikono kaitanua. Si ndio?
Unaonekana kabisa.
Mpira umemgonga hapa. Angefanya hivi sawa, lakini mpira umemgonga, umebadili mwelekeo mpira, clear penalty, lakini mwamuzi kauma meno. Lakini so far Simba amefuzu robo finali. Ni mpira wa Kiafrika ambao uko. Mimi nazungumza la ukweli, licha kwa kweli Simba naipongeza imefuzu, lakini makosa ya waamuzi au ni mauzauza ya waamuzi, lakini Bravos walideserve kupata penalty jana. Yes.
Sasa turudi katika upande wa pili wa Dance African. Yanga nao wameweza kumkamata Al Hilal, lakini wengi wakisema Al Hilal vipi? Sasa nataka kwa upande wako wewe uniambie ile ni Al Hilal ile ilompiga mbili hapo majuzi ama
Timu pekee inayotupa burudani ya soka la Afrika nyumbani na ugenini nchini Tanzania ni Young Africans pekee. Kushinda kwa Young Africans ugenini ni jambo la kawaida sana. Kwa nini? Ni kutokana na ubora wao waliokuwa nao. Timu pekee Tanzania inayotupa soka bora popote barani Afrika, sawa, kama inawakilisha nchi katika mashindano ya CAF, ni Young Africans pekee. Hainaga mpango wa kuweza kujilinda kizamani. Inakupa soka safi hata kama ikifungwa au ikishinda fresh. Kwa Young Africans kwenye mechi dhidi ya Al Hilal imeshinda kutokana na ubora wake. Hakuna maelekezo, hakuna barua, hakuna. Kama una uhakika, si ndio? Na mlungula nenda kashtaki. Lakini mimi nimeona kwa sababu leo ukiangalia kusema ni pengine ni ushindi wa maelekezo kivipi? Huyu Aziz Ki huyu kawahi kuifunga Simba goli kama lile.
kiwe baki kilishuka sasa hivi ndio kinataka kinani,
Huyu Azizi huyu. Ile ndugu yangu Mpenja alisema free kick haina mbambamba. Ndio kile alichokifanya. Huyu Azizi kuna msimu wakasema magolikipa wetu nchi hii ni wabovu kutokana na magoli haya haya ambayo ameyafunga. Haya ya kudundia mbele pao na mistake moja imo. Sawa? Sasa unaanzaje kusema leo ni ushindi wa maelekezo? Kwani Azizi ile goli kulifunga kaanza leo?
sio leo.
Azizi Stefani Master goli kama lile kulifunga hajaanza leo. Ameifunga Simba free kick. Sawa, amezifunga timu nyingi hapa Tanzania. Magoli kama yale yale. Wakasema waamuzi, wakasema magolikipa nchi hawana ubora, kimekwenda kimerudi. Ni ubora wa mchezaji. Na niseme Azizi karudi.
Wewe unasema
Azizi Master Azizi amerudi. Yale magoli yake ya kufunga hapa na Kimara Temboni amesharudi sasa. Mwamba Stephane Aziz Ki amerudi kwenye mfumo.
roketi zimerudi.
Amerudi kwenye mfumo. Magoli yake kufunga hapa na Kimara Temboni amerudi sasa. Stephane Aziz Ki ninamuona. Na katika kitu ambacho ni cha tofauti sana, bahati mbaya sana kuna chani. Hii chani hii imepunguza kelele nyingi sana. Kama kusingekuwa na chani, naziona kelele zingekuwa ni nyingi sana. Kulingana na urejeo wa fomu ya Young Africans, niliwahi kusema class ni permanent, lakini haya mambo mengine ni temporary, lakini class ndio kinachoonekana kwa hivi sasa kwa Young Africans. Kwa hiyo Al Hilal Jana ukiitazama Young Africans, mbali na mistake ambazo waliweza kuzionyesha ndogo ndogo kwenye kikosi cha jana cha Young Africans kwenye mechi, lakini bado unaona ni timu ambayo imekuja kivingine. Possession kuanzia mwanzo mwisho zimeongoza Young Africans na imeshinda. Kwenye mechi iliyopita Young Africans dhidi ya Al Hilal Benjamin Mkapa ilizidiwa kimbinu, lakini kiufundi kumiliki game Young Africans kwa iko bora, si ndio? Lakini kimbinu ilifeli. Jana Young Africans ilikuwa bora zaidi kiufundi na ikafanikiwa kuweza kuwini match na kuwin game. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kwa hiyo hakuna maelekezo shekhe, hakuna maelekezo. Mimi kwenye ukweli nitasema ukweli, hakuna maelekezo.
Sio kwamba
Kwa sababu ukisema kama maelekezo kuhusiana na goli la Aziz Ki, ni mara ya kwanza Aziz Ki kufunga.
sio mara ya kwanza.
Amefunga magoli yale mengi sana ligi kuu Tanzania. Maana ukiangalia kwenye msimu uliopita, moja kati ya vitu ambavyo vimemsaidia Azizi, si ndio, ni pamoja na mipira iliyokufa na mishuti yake ya mbali. Wewe sasa fimbo ya mbali haiui nyoka, ya Azizi inaua. Azizi inaua, fimbo ya mbali haiui nyoka, si ndio? Ya Azizi inaua. Kafunga sana ya magoli. Free kick ina mbambamba kawadungua Simba, si ndio? Lakini magoli mengi hata msimu set play kapiga nyingi za kutosha.
Sio tarajiwa.
Yaani mipira ya kutenga ile anao miwili kama sokosea kwa mujibu wa takwimu. Ni ubora wa mchezaji. Na amerudi mwamba Aziz Ki. Amerudi.
Ubora wake umerejea.
Amerudi, Azizi amerudi. Azizi amerudi.
Sasa Yanga kupata matokeo kwa 1-0, sio kwamba ile kauli ya Ibenge kusema kwamba tunaenda kucheza mchezo dhidi ya Yanga, lakini mchezo huu kwetu sisi hauna maana, tunaenda kucheza basi tu.
Yeah. Ilikuwa ni mechi kwa Al Hilal kukamilisha utaratibu, lakini sitaki kuamini kwamba Ibenge kwa ukubwa wake aliokuwa nao barani Afrika kama kocha wa viwango anatamani kuweka rekodi mbaya. Hapana. Kila kocha anatamani kuijaza CV yake walau kuweza kufanya vyema katika hatua ya makundi, kushinda mechi zote, ikiwezekana kupata sare moja, si ndio? Lakini sio kufungwa. Kila kocha mwenye malengo ya kufanya vizuri ki-CV, kimaendeleo, lazima atamani kufanya vyema zaidi. Sitaki kuamini kwamba kocha Ibenge ni kocha wa hovyo barani Afrika, hapana. Naye ameingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao, na ndio maana akakaangwa pale pale nyumbani kwake. Kilichosababisha Young Africans kushinda ni Ibenge na kikosi kuingia kwenye mfumo wa gusa achia twende kwao. Ni goli la wazi, kwani ilikuwa ni offside?
So offside.
Si offside. Sasa unasemaje? Lingekuwa goli la malumbirumbi, la ile matuta matuta, si ndio? Hapana. Lakini goli ambalo limenyooka na ni magoli ambayo Aziz ameshawafunga sana. She clear kabisa. Hakuna kitu kama hicho kwangu mimi. Yes.
Katika mchezo ujao wa Yanga dhidi ya FC Algeria,
Ndio. Ni MC Raja. Yeah.
tutegemee nini hapo?
Yeah, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa Yanga, ni mechi ngumu kwa MC Alger. Katika kitu ambacho nachokiona, ubora waliokuwa nao MC Alger kwenye mechi ya kwanza, bahati nzuri walikutana na Yanga ambayo ilikuwa sio bora sana. Ni Yanga ambayo alikutana nayo imetoka kufanya vibaya, si ndio? Imetoka kutoka kushinda mechi moja kama sikosea dhidi ya Namungo. Lakini huko nyuma imetoka kupitia kipindi kibovu sana. Lakini MC Alger inakuja kukutana na Young Africans ambayo imerejea kwenye form na slogan ya gusa achia twende kwao imeclick kwa 80%. Ninaiona kabisa kwamba ni mechi ngumu mno kwa MC Alger. Ngumu mno. Ambacho Yanga wanatakiwa kuwa nacho na umakini kwenye game ni kutofanya makosa ya mipira ya cross pamoja ya kutenga. Wale jamaa ni hatari mno wale jamaa. MC Alger. Yaani mpira wa kutenga ya cross wanakupasua wale jamaa. Kwa ambacho wanatakiwa kukifanya Young Africans, cha kwanza wachezaji wao ili waweze kushinda katika huo mchezo, cha kwanza nidhamu. Kuhusiana na quality na class ya wachezaji wa Yanga sina shaka nayo, lakini nidhamu ya kucheza na wale Waarabu, cha kwanza kuwafanya wakose uhuru, kuwafanya wakose uhuru wa kuweza kucheza game. Lakini vinginevyo mechi kama Yanga wasipokuwa makini inaweza ikawapalia Benjamin Mkapa, kama wasipokuwa makini hapa hapa nyumbani.
Hapo hapo nyumbani.
Lakini moja kati ya matumaini niliyokuwa nayo ni kwamba Young Africans utaratibu wao ni kuziondosha timu za Waarabu kwenye wakati sahihi Kwenye mashindano kama vile ambavyo tumeshuhudia kwa CR Belouizdad. Ninakiona hiki kitu kama Yanga ikiwa na nidhamu bora kwenye hiyo game weekend hii, ninaona kabisa kilichoikuta CR Belouizdad kinaweza kuikuta MC Alger kama Young Africans ikiwa na umakini mkubwa, pengine iamue kunifedhehesha chuma cha Mjerumani, kunianika, yani kunitia aibu chuma cha Mjerumani, labda iamue kunitia aibu, lakini kiuhalisia mimi naona kabisa kwamba Young Africans hii ni mechi ambayo haitaki kufeli hata kidogo.
Waibishe.
Hii ni mechi ambayo Young Africans atakiwa kuweza kushinda, na ili mashindano ya CAF yaendelee kuwa bora na mvuto zaidi, ni Young Africans kwenda katika hatua ya robo finali.